Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Habari za leo Watanzania wenzangu, mahali popote pale mlipo, ndugu jamaa na marafiki. Tunaendelea kuliombea taifa letu la Tanzania. Tunaombea kuwaombea ndugu jamaa na marafiki. Tunaendelea kuombea amani, upendo, mshikamano, umoja. Leo nataka kuwaombea ndugu zangu ambao wako mahospitalini waliopata majeraha ya kutokana na maandamano ya tarehe 29 Novemba 2025. Namuomba Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka ili waweze kurejea katika majukumu yao ya kila siku. Na wale ambao wamejeruhiwa lakini wako majumbani wanauguza majeraha au vidonda, basi Mwenyezi Mungu pia awape uponyaji wa haraka warejee katika majukumu yao ya kila siku ya kujenga taifa. Na wale ambao wameumia kwa njia moja au nyingine, hawana majeraha lakini wana majeraha ya moyo, basi Mwenyezi Mungu pia awaguse, awape uponyaji, awape nguvu, waweze kurejea pia katika majukumu yao ya kila siku ya kulijenga taifa. Ndugu zanguni, tuendelee kupeana pole, tuendelee kufarijiana, tuendelee kushikana mikono ili amani irejee, utulivu urejee. Maendeleo yanakuja kutokana na mahali palipo na utulivu. Sina mengi ya kuzungumza, lakini ninamuomba Mwenyezi Mungu awasaidie ndugu zetu walioko mahospitalini waweze kupata matibabu sahihi na waweze kupona haraka, warejee katika shughuli zao za kila siku za kulijenga taifa letu la Tanzania.